Hello, mambo vipi? Naitwa Jerome. Kwenye video hii unaweza kuiona hapa, hii ni icon inayotumika kwenye application ya M-Pesa. Kwa wale ambao wanaifahamu M-Pesa application, basi hii ndiyo icon ambayo inatumika. Kwa hiyo leo hii nitajaribu kukuelekeza ni namna gani ambavyo hii icon ya M-Pesa application iliweza kutengenezwa. Lengo langu na matarajio kwamba ni kufundisha tekniki na tips ambazo zitakuongezea ubunifu kwenye utendaji kazi, lakini uweze kufahamu ni njia gani ambazo ziliweza kutumika ili kuweza kufanya kitu kama hiki. Ni very simple technique ambazo zimetumika, kwa nitakuonyesha hatua kwa hatua namna ambavyo iliweza kutengenezwa mpaka kufikia hatua kama hii hapa. Nitakachokifanya, naomba unisikilize kwa makini kuanzia hatua ya awali mpaka mwisho, tuwe sambamba. Nitakachokifanya nitafuta, ni very simple vitu vilivyotumika hapa, na tools zilizotumika ni zile zile tools za kawaida, lakini tu kuna namna ambavyo idea zilizotumika basi ndio kitu ambacho kimeongezeka. Sawa? Nitafuta hapa au nitaweka pembeni ili upate kuona kwa kila kitu ambacho kinaendelea. Nitaweka pembeni hapa. Sawa? Tutaanza na kuchora rectangle. Utachukua rectangle yako, nafikiri kila mmoja anajua kutumia rectangle. Utachukua rectangle yako hapa. Tutachora hapa rectangle hivi. Sawa? Ukishachora rectangle yako hapa, maana yake hii rectangle tunatakiwa iwe round, maana yake tutakuja ku round corner. Nafikiri kila watu wote tunajua ku round corner au namna ya kuweza ku round corner rectangle yako. Maana yake kuna hizi doti pembeni utakuja kuzivuta ili uweze ku round corner yako ya hiyo shape. Baada ya hapo utakachokifanya, tutaondoa hii rangi ya umbo ambayo inaitwa fill, badala yake tutaweka stroke peke yake. Sawa? Tutakuja hapa kwenye fill, tutatoa, tutaweka stroke nyeupe, kisha tutaongeza ukubwa wa stroke yetu, tutaongeza upana wa stroke, tutaongeza upana wa stroke. Yes, mpaka hapo nafikiri inatosha. Baada ya hapo sasa hivi hapa unaweza ukaona hii ni stroke, sio shape. Hii ni stroke. Kwa tutakachokifanya tutabadili stroke kuwa shape kwanza. Ushanielewa? Ili tusaidie kuandaa hii footer ambayo iko hapa, hii shape ambayo iko hapa. Umeona hapa kuna rectangle kubwa ambayo imeungana na hii frame yetu. Kwa ndio kitu ambacho tunataka tukifanye hapa. Kwa hiyo tunataka tuibadilishe hii stroke iwe shape kwanza. Umeona hii inaonekana kwamba ni stroke. Kwa hiyo kubadilisha stroke kuwa shape, utakuja hapa kwenye object juu kabisa hapa utabonyeza, kisha utakuja sehemu ya path hapa, then utakuja sehemu imeandikwa outline stroke, uta outline stroke yako. Sasa hivi itakuwa shape kama unavyoweza kuiona. Baada ya hapo utakuja tena, utakuja kuchukua rectangle, utakuja kuchukua rectangle, utachora hapa kwenye futa rectangle yako hivi. Baada ya hapo nataka nije ni merge, niunganishe rectangle na frame yangu ya smartphone. Sawa? Kwa hiyo utakachokifanya nitaselect vyote kwa pamoja, kisha ili kuweza kuzimerge au kuweza kuziunganisha kwa pamoja utafungua panel ya Pathfinder. Mimi ya kwangu ni hapa Pathfinder. Kama we hauioni hapa, utakuja juu kabisa hapa kwenye window, kisha utakuja kubonyeza sehemu ya Pathfinder, utaibonyeza, utaiona imetokeza hapa. Kwa hiyo itakuwepo hapa. Baada ya kuibonyeza tu kuweka tiki kama nilivyoweka tiki, maana ukibonyeza ndio umeweka tiki. Kwa hiyo itakuwa umeonekana hapa kulia kwako. Sawa? Kwa hiyo ukishakuwa tayari umeshapata hiyo Pathfinder panel, sawa? Utakachokifanya ukiwa umeselect ile rectangle yako uliyochora pamoja na ile frame kwa pamoja, sasa unataka kuziunganisha. Utakuja hii sehemu ya kwanza kabisa ambayo inasema unit. Hii ukiweka kasa yako itakwambia hii unit. Kwa hiyo utabonyeza mara moja hapa, utaona tayari umeshaunganisha. Maana ile rectangle pamoja na frame yako ni kitu kimoja. Baada ya hapo tutaenda kuchora button. Tutaenda kuzichora button. Button kuchora, utachukua rectangle yako ambayo ni round rectangle hii hapa. Nitachora hapa rectangle yangu hivi, button yangu. Na hii button tunataka tuifanye tui minus. Nafikiri nikisema minus inaeleweka eh? Tutai minus maana yake tunataka tutoboe kama vile tunatoboa ili ionekane kuwe na muonekano wa button. Sawa? Kwa hiyo ili kuweza kutoboa utakachokifanya utaselect hii hapa rectangle yako ambayo umechora ndogo ya button, Then utaselect na hii frame zote kwa pamoja, kisha utakuja sehemu imeandikwa hii hapa exclude. Utakuja kubonyeza hii sehemu ya exclude. Unaona icon yake inavyoonekana. Utabonyeza hivi, utaona tayari umesha exclude na umeshatoboa hapa. Kunakuwa kuna muonekano wa button yako. Baada ya hapo nitachukua tena rectangle, nitakuja kuchora zile button za pembeni kushoto na kulia. Nitachora hapa, kisha nitaichukua, nitaiduplicate hii, nitakuja kuiweka na huku na huku. Baada ya hapo nitaselect zote kwa pamoja kama unavyoweza kuziona, kisha nitakuja ku exclude tena hivi. Nafikiri utakuwa umenielewa hapo nini maana ya exclude, nini maana ya unit au merge. Utakuwa umenielewa vizuri. Baada ya hapo tutakuja kuchora hiki hapa, hii nembo ambayo inaonekana kama pesa. Kuichora hii nembo ni very simple tu, nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini. Nitachukua tu rectangle yangu ambayo ni rectangle ya kawaida yenye pembe nne, hii hapa, yenye ncha kali, kwa sababu kuna rounded rectangle pamoja na hii rectangle ya kawaida. Nitachukua rectangle ya kawaida. Sawa? Nitakuja kuchukua rectangle ya kawaida hapa, nitachora hivi. Sawa? Baada ya hapo utakachokifanya, nisikilize, utakuja kuchukua hii hapa direct selection tool, sio move tool. Hii direct selection tool. Direct selection tool kazi yake ni kuselect point. Point, unakuwa una select point yenyewe na inacheza sana na point. Maana yake unaweza ukaselect point ukaitransform point tu peke yake, ukaifanya the way unavyotaka wewe ile point, ukaihamisha, ukachange muonekano wa umbo kwa kutumia point. Kwa nita select direct selection tool ili nije kubonyeza angle hii hapa, unaona point hii hapa, alafu naifanya hivi. Kwa hiyo ina uwezo wa kuwa una uwezo wa kutumia direct selection tool kuselect point moja na kuitransform point kama point kwenye umbo. Sawa? Kwa hiyo mimi hapa nitaishika hii, nitaitransform hivi, na huyu nitamshika, nitamtransform hivi hivi, unaweza ukaona. Baada ya hapo, baada ya kumaliza hapa, utaselect pembeni, kisha utakuja kuselect point hii hapa kwa kutumia direct selection tool. Utaselect point hii, alafu utashikilia shift, alafu utakuja kuselect point hii hapa tena. Maana yake hapo utakuwa umeselect vitu viwili kwa pamoja, yani point mbili. Baada ya hapo utakuja hapa kwenye object, sawa, utakuja sehemu ya path, then utakuja kuchagua average. Average hii hapa utabonyeza, itakwambia both, maana yake nataka niziunganishe hizi pointi ziwe kitu kimoja, sawa, nitasema both, yes, itakuwa hivi. Baada ya hapo nitakuja kutumia hii hapa inaitwa curvature pen tool. Nitatumia curvature pen tool hapa, nitakuja nitabonyeza ku add point hapa chini, nita add point alafu nitavuta hivi. Na hapa nita add point alafu nitavuta hivi. Itakuwa kitu kama hiki hapa. Huku nitavuta kidogo tena hivi. Sawa? Baada ya hapo, alafu huku nitakuja nitabonyeza alafu nitavuta hivi. Itoke nje kidogo hivi. Baada ya hapo nitatoka, nitakuja kuchukua pen tool yangu hii hapa ya kawaida, sio curvature. Nitachukua pen tool ya kawaida, nafikiri utakuwa unanielewa vizuri. Nitakuja nitabonyeza hapa, then nitakuja nitabonyeza hapa, alafu nitatengeneza curve. Nikibonyeza hapa navuta, atengeneza curve. Nitabonyeza na huku nitavuta kutengeneza curve hivi. Baada ya hapo nitakuja kuchukua hii hapa move tool yangu. Nishachukua move tool yangu hii, nitakuja kuweka rangi hapa. Sitatumia nguvu kubwa, nita select hili kisha nita drop rangi tu. Nitachukua huyu hapa, lakini huyu nitamleta mbele. Kumleta ili umbo kulifanya liwe mbele, nitakuja hapa kwenye object, kisha nitakuja sehemu imeandikwa au hautakuja huku, utaselect tu ili umbo lako, kisha uta right click. Ukisha right click utakuja sehemu imeandikwa uta right click, kisha utakuja sehemu imeandikwa no. Utaselect kwanza, select ile umbo lako, uta right click, kisha utakuja sehemu imeandikwa arrange, utasema bring to front. Hapa itakuwa umbo lako limeshakuja juu, sawa. Baada ya hapo, na ili umbo la nyuma utakuja kuwekea rangi. Nitachukua dropper, nitakuja kuweka ku drop rangi hii hapa. Baada ya hapo utazipeleka zote nyuma, haya maumbo yote yakae nyuma hivi. Sasa nita select zote hizi alafu uta kidogo uta rotate hivi ikae hivi. Nafikiri utakuwa umenielewa hapo. Baada ya hapo utakachokifanya, Ni rahisi. Utakachokifanya, nataka nije nikate eneo hili hapa kama unavyoweza kuona huku. Hapa nimekata hapa, imeonekana kama imetoka nje. Kukata hapo ni rahisi tu. Nitakachokifanya, nitaselect hili hapa umbo. Baada ya kuselect, nitakuja hapa kwenye object, nitakuja path, nitakuja sehemu imeandikwa offset path, nita offset kama unavyoweza kuona hapo. Maana nataka nifanye umbo langu lizidi kidogo, maana yake nali offset hivi. Nita offset kwa namba mpaka 5. 5, yes inatosha, offset 5 inatosha, nitabonyeza okay. Baada ya hapo nitaselect frame yangu pamoja na ili umbo langu, nitaselect pamoja, alafu nitakuza, nitakuja kutumia hii hapa shape builder tool. Nitakuja nitaunganisha hapa. Nitakapokuwa nimegusa, nafikiri kwa wale watu ambao ni wageni kutumia hii program itakuwa ngumu, lakini kwa wale ambao walishaanza kujifunza hii program ya Adobe Illustrator, nafikiri kidogo wanaweza wakawa na ufahamu mzuri. Maana yake nita undo. Nikisha select, baada ya ku-offset, nikisha select zote hizi, yani frame pamoja na ili umbo langu, nikichukua shape builder tool, kazi yake nini? Kazi yake nakuja kukata na kuunganisha maeneo ambayo hayatakiwi kuwepo. Maana yake hapa nitakachokifanya, nataka hii frame yangu ni connect na huyu, baadaye nije nifute hivi. Alafu na huyu nitakuja nita connect na huyu hapa, sorry. Nataka hii njia tu hapa mpaka hapa. Maana yake hapa hii sehemu nataka nimeunganisha, maana yake nataka niifute baadaye. Na huku hiki kipande hiki nitakifuta baadaye hiki. Utakapokibonyeza kile kipande ndicho unakikata au unakiondoa. Sawa? Hiki unakikata, unakidisconnect kwenye hili shape lote jumla. Utanielewa vizuri. Mfano hapa umeona niliconnect hili eneo hili ili kuweza kukata. Maana yake nita double click hiki kipande nitafuta hivi. Na hiki nitaki double click kipande nitakifuta hivi. Itabaki kuna uwazi. Ndio maana nili offset ili mradi umbo la ndani lisiathirike. Likiathirike kile kipande nitakacho ki offset, nitakachokiongeza kwenye umbo. Sawa? Baadaye nitakuja huku, nitakuja kukifuta hiki kipande ambacho nilikibonyeza hiki hapa kwa kutumia shape builder tool mpaka hapo. Nafikiri mmepata kuelewa hapo nilichokifanya hapa mpaka hapo. Lakini pia utakuja kuandika haya maandishi yako ambayo nita duplicate tu, utayaweka kwa hapa. Kwa hiyo hivi ndivyo, na hii inaweza nikaifuta, whatever, naweza nikaifuta. Unaweza ukaona hizi ndio njia ambazo niliweza kutumia kuweza kutengeneza au waliweza kutumia ili kuweza kutengeneza hii icon ya M-Pesa application. Nafikiri utakuwa umejifunza kitu na umepata idea kadhaa ambazo zinaweza zikakusaidia kwenye kuongeza ujuzi wa skills yako. Asante sana, karibu tena next time. Asante.